Katika habari za kimataifa, tupo ndani ya ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo muda huu tunakwenda kuangazia jinsi ambavyo mkuu wa majeshi ya Tanzania Jacob John Mkunda alivyotinga ama alivyoingia ndani ya nchi ya Kongo. Unafahamu ya kwamba kwa sasa ndani ya ardhi ya Kongo vita imechachamaa kwelikweli, ambapo M23 wanakiwasha ndani ya ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ungana nami, kuwa nami mtazamaji wangu moja kwa moja mpaka mwisho wa habari hii, ili sote kwa pamoja twende tukapate kuangazia jinsi ambavyo mkuu wa majeshi ya Tanzania Jacob John Mkunda alivyotinga ama alivyokanyaga ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakati M23 wakiwa wanakiwasha ndani ya ardhi hiyo ya Kongo. Fakam M23 for FDLR, a cry from Congo. Siku ya tarehe 6 Machi mwaka wa 2024, mkuu wetu wa majeshi Jacob John Mkunda alifanya ziara nchini Kongo kucheki utimamu wa askari wake ndani ya kikosi cha SAMI RDC. Ziara yake hiyo ilikuwa imeambatana na uzushi mwingi wa kipropaganda. Vikundi vinavyonufaika na machafuko yanayoendelea mashariki mwa Kongo vilitoa vitisho kwa CDF Mkunda na ujumbe wake ziara hiyo isifanyike kwa usalama. Kitisho kikapuuzwa, ziara ya CDF Mkunda ikafanyika. Mtandao mmoja ukazusha tena juu ya msafara wa CDF kushambuliwa. Lakini kwa nini yote haya? Katikati ya mwaka 2023, jeshi la FARDC ambalo ndio jeshi la nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo liliwataka walinzi wa amani wa Umoja wa Mataifa kwa mgongo wa MONUSCO kufungasha virago na kuondoka nchini mwao. Jeshi la Kongo liliwatuhumu MONUSCO kutokufanikiwa kurejesha amani ya kudumu mashariki ya Kongo licha ya uwepo wao nchini mwao kwa muda mrefu. Tuhuma nyingine za FARDC zilidai MONUSCO wako bize kufanya magendo ya almasi kuliko kazi ya ulinzi wa amani. Baada ya ombi hilo la FARDC, MONUSCO wakaomba wapewe muda wa kujidemobilize kuwa mpaka mwezi wa 4 mwaka huo watakuwa wameshaondoka bezi zao 4 kwenye maeneo ya Kivu Kusini, na mpaka mwezi Disemba mwaka huo watakuwa wameondoka miji ya Ituri na Kivu Kaskazini. Ukiachana na kikosi cha MONUSCO, mwezi Disemba mwaka 2023, jeshi la Jumuiya ya Afrika Mashariki yaani EACRF chini ya jeshi la Kenya nalo lilikuwa limepewa mkono wa kwaheri kulinda amani Kongo kwa kushindwa kutoa matokeo chanya. Kumbe kuna mambo yalikuwa yakiendelea nyuma ya pazia. Ni kwamba wakati jeshi la Kongo FARDC linatoa mkono wa goodbye kwa vikosi vya MONUSCO na EACRF, kumbe mkuu wa nchi hiyo alishaanzisha mazungumzo viongozi wa Umoja wa Maendeleo Kusini mwa Afrika yaani SADC, akiomba apatiwe msaada wa kijeshi kutoka viongozi wa ukanda huu anaowaamini. Ombi hili likakubaliwa kwenye kikao cha SADC tarehe 8 Mei mwaka wa 2023. Miezi sita baadaye, yani Disemba 15 mwaka 2023, kikosi cha SADC kinachoundwa na majeshi ya nchi tatu kilishusha buti zake kwenye uwanja wa mapambano mjini Goma, Kongo Mashariki. Kikosi hiki kinaitwa SAMI RDC. Nchi tatu zinazounda kikosi hiki ni Tanzania, Malawi na Afrika Kusini. Siku chache baada ya kikosi hiki kushuka mjini Goma, vikaanza kusikika vilio vya mbwa mdomo juu kutoka kwa waasi wa M23 wakidai hawana tatizo na kikosi cha SADC wala JWTZ in particular.
Kilio hiki kiliambatana na malalamiko kuwa kikosi hicho cha SADC kinapiga kwenye mshono kwa matumizi ya heavy artillery. Wakati wengi wetu walifurahi na kusifu weledi wa jeshi letu, kidiplomasia ilikaa vibaya. Nitafafanua. Ni kwamba ushabiki huu ulikuwa unatoa credit kwa JWTZ in person kuliko collectively kwa SAMIDRC. Kikosi kilichokuwa Kongo kilikuwa ni cha SADC na sio JWTZ. Pia kikosi hiki hakikwenda kupambana na M23 in person, bali na yeyote anayetishia amani ya Kongo kokote atakapokuwa. Ufafanuzi huu ulitolewa na siku chache baadaye waziri wa mambo ya nje wa Rwanda Vincent Biruta akamwandikia barua mwenyekiti wa AU, yani African Union, Moussa Faki Mahamat, kutaka umoja huo kutokibariki wala kukipa msaada kikosi hiki cha SAMIDRC. Waziri huyo akaeleza kwenye barua hiyo kuwa amenusa taarifa ya mkutano wa Baraza la Ulinzi la Usalama la African Union kukutana na kuzungumza viongozi wa kikosi cha SAMIDRC, hivyo waache mara moja. Wakati ubishani huu unaendelea, ghafla tukaanza kusikia habari zisizofurahisha. Tulisikia M23 wakijiimarisha na kujibu mashambulizi kuanzia mpakani mwa Rwanda na Kongo kwenda Goma hadi Sake. Wananchi wakikimbia makazi yao, kambi ya SAMIDRC ikishambuliwa na wanajeshi wa Afrika Kusini kuuawa. Tukio jingine, askari wa SAMIDRC kuuana wenyewe. Ukiachana na haya yote, bado swali letu linabaki kuwa moja tu. Kwa nini kwa kila kinachotokea mashariki mwa Kongo Rwanda ihusishwe au yenyewe kujitokeza kama hapa waziri wao anapopinga uwepo wa kikosi cha SAMIDRC? Rwanda yuko nyuma ya ile barua ya M23 ilipotoa milio ya tekno. Sometimes in Rwanda mwaka 1994 baada ya mauaji ya kimbari, RPF, waasi wanaoundwa kwa wingi na kabila la Watusi, wanaongoza nchi ya Rwanda, huku Wahutu wanaodaiwa kushiriki mauaji hayo wakikimbilia nchini Kongo. Kagame anakuwa rais wa Rwanda. Akiwa madarakani, Kagame kwa hisia au hakika anaamini hawezi kutawala kwa usalama iwapo Wahutu waliokimbilia Kongo kama Banyamulenge wataendelea kujiimarisha. Actually, naye anajua jinsi RPF walivyojiimarisha wakiwa Uganda na kuanzisha vita kurudi Rwanda. Kagame hakai kwa amani, hasa anaposikia Wahutu wameunda jeshi liitwalo FDLR, naam, Democratic Forces for Liberation of Rwanda. Anaanza kumshawishi Rais Clinton kuwa uwepo wa watu hawa nchini Kongo unaweza kurudisha tena genocide. Clinton anaona fursa Kongo. Alaumiwe nani kati ya aliyevunja mayai au kumuua kifaranga? Swali hili naweza kuliuliza kivingine. Alaumiwe nani kati ya aliyemuua Patrice Lumumba au Anselme Masasu? Hakika kinachoitafuna Kongo leo hii ni damu za watu hawa, hasa Anselme. Ilikuwa hivi. Mwaka 1996 kwa baraka za Marekani, Rwanda iliivamia Kongo, wakati ule Zaire mashariki, kwa lengo la kwenda kuwasaka waasi wa FDLR. Rwanda iliingia Zaire bila baraka za rais wa Kongo Mobutu Sese Seko. Zaidi ya yote, Rwanda ilivamia Kongo na mashariki na mshirika wake nchi ya Uganda. Zaidi ya yote, Rwanda iliivamia Kongo na mshirika wake nchi ya Uganda. Ndani ya Kongo alimkuta muasi Laurent Kabila akistrago kuangusha utawala wa Mobutu bila mafanikio. Wao wakamwambia watamsaidia kumtoa Mobutu, but with a price to pay.
Muda huu jeshi la Kabila liliundwa na watoto wadogo maarufu kama Kadogo. Mwezi Mei mwaka 1997 kweli majeshi yale yakafanikiwa kumpindua Mobutu na Laurent Desire Kabila anakuwa rais wa Kongo. Hapa ndipo unawadia muda wa kulipa fadhila. Fadhila itakayokuja kugharimu tena maisha ya Laurent Kabila, na kuanzia hapo laana inatamalaki ndani ya Kongo. Tarehe 1 Novemba mwaka 2000, Kinshasa, Democratic Republic of Congo, yani DRC. Jioni hii kuna askari maalum wa Red Beret wamemshikilia kushoto na kulia mtu aliyefungwa pingu huku amezibwa sura yake. Unaweza kushangaa ukiambiwa mtu huyu wanayemshika kibabe ni mkuu wao kwa cheo kazini. Mtazamaji wangu, hivi ndivyo ambavyo mkuu wa majeshi ya Tanzania Jacob John Mkunda alivyotimba ndani ya ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na tumeangazia kwa ufupi tu story ama kahistoria kadogo kuhusiana na M23 nchi ya Rwanda, kumuhusu rais wa Kongo kwa sasa na waliokuwa viongozi wa hapo awali wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako ama yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa habari hii. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.